Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Mwishoni mwa wiki hii mwili aliyekuwa mfamasia katika kituo cha afya Isansa wilayani Mbozi, Daudi Kwimbuja, pia ulikutwa kando mwa barabara ya Tunduma Mbeya eneo la Mlowo ukiwa umejaa majeraha, ikidaiwa alifariki dunia Julai 3, 2024. Nini kimewapata ndilo swali linaloulizwa vichwani mwa walio wengi baada ya mwili wa muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Meru kuokotwa mto Nduruma, huku muuguzi mwingine wa hospitali ya rufaa ya KCMC akitoweka. Itakumbukwa mwishoni mwa wiki mwili wa aliyekuwa mfamasia katika kituo cha afya Isansa wilaya Mbozi, Daudi Kwibuja alikutwa kando mwa barabara ya Tunduma Mbeya eneo la Mlowo ukiwa na majeraha akidaiwa kufariki dunia Julai 3, 2024. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoani humo Augustine Senga alieleza uchunguzi wa awali ulibaini aliuawa siku ya tarehe 3 mwaka 2024 ya mwezi huu wa saba kabla ya kuokotwa asubuhi yake. Alieleza awali alidhaniwa alikufa kwa ajali ya gari, lakini baada ya mwili kuchunguzwa ulikutwa na majeraha ambayo yanafanana na ajali ya kugongwa na kuahidi kuendelea na uchunguzi. Mkoani Arusha, mwili wa muuguzi mwandamizi katika hospitali ya wilaya ya Meru Elinisia Jafet Ulonu mwenye umri wa miaka 44 nao umeokotwa katika mto Nduruma ukiwa umeharibika, ikiwa ni siku 7 tangu kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Mwili huo ulitambuliwa na muuguzi mwenzake kwa mavazi aliyokuwa amevaa pamoja na nywele alizokuwa amesuka kwa mara ya mwisho. Elinsia alikuwa akimhudumia zaidi wagonjwa nje. Alitoweka Juni 27, 2024 nyumbani kwake kabla ya mwili wake kukutwa umeharibika Julai 4, 2024 kando mwa mto Nduruma. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema upelelezi unaendelea. Tunaendelea na upelelezi ili kujua kifo hicho ni cha kawaida au kuna kitu kinasababisha. Wakati hayo yakijiri, mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya rufaa ya KCMC ya mjini Moshi Jumapili Julai 7, 2024 imetoa taarifa kwa umma kuhusu kupotea kwa muuguzi wa hospitali hiyo Lenga Ng'argajibu tangu Julai 4, 2024. Kauli ya rais wa TANA akizungumza nyumbani kwa marehemu wakati akiaga mwili huo siku ya Jumapili Julai 7, 2024, makamu wa rais wa chama cha wauguzi Tanzania TANA Jane Barakuliliza amesema matukio ya vifo ya kutatanisha kwa wauguzi wa Arusha yanaogopesha na kutisha mashaka. Kwa miaka hii miwili, jumla ya wauguzi watatu wamekufa vifo vya kutatanisha, ikiwemo kufia ndani, kujinyonga na leo mwili huu kukutwa mtoni zaidi ya kilomita 20 kutoka nyumbani kwake. Ameiomba serikali na jeshi la polisi mkoa wa Arusha kuongeza ulinzi kwa wauguzi wa afya pamoja na kuharakisha uchunguzi ili kujua chanzo cha kifo hicho. Kwa mujibu wa Barakuliliza, katika tukio hilo kumekuwa na uzembe wa baadhi ya viongozi wa kituo chake cha kazi, kwani alipaswa kuchukua hatua haraka za kumtafuta mara alipobaini haonekani kazini. Wafawidhi, jueni nyie ni walinzi na ni walezi, hivyo muuguzi kutoweka kituo cha kazi kwa siku moja au mbili ni utovu wa nidhamu. Hivyo ningefaa ijulikane na hatua zingechukuliwa mapema, si ajabu tungekuwa tumeweza kuokoa maisha yake. Dada na wafanyakazi wengine walifunguka kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Dada marehemu Alois Alunu ameiambia Mwananchi kuwa Julai 3, 2024 alipata taarifa dada yake kutoonekana kazini. Amesema walianza kumsaka kwa ndugu bila mafanikio kabla ya siku iliyofuata kupata taarifa za mwili wake kukuta kando mwa mto Nduruma. Dada yangu ameacha watoto wawili aliozaa na mume wake waliyeachana siku nyingi kutokana na kutoelewana, na hatujawahi kusikia kama kuna mmoja kati yao Wanamfuatilia mwenzake. Andaye Arisi alipozungumza na Mwananchi. Kwa upande wake, Monica Gwandu aliyekuwa anafanya kazi naye na marehemu amesema alifanikiwa kumtambua kwa nguo alizokuwa amevaa pamoja na nywele alizosuka siku ya mwisho kuonana naye. Muuguzi wa afya katika hospitali ya rufaa kanda ya kaskazini ya KCMC Ngajabu amedaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kutoonekana kazini kwa siku 4 mfululizo huku simu zake za mkononi zikiwa hazipatikani. Ngajabu ambaye ni muuguzi katika idara ya masikio, pua na koo katika hospitali hiyo amedai kutoonekana kazini tangu Julai 4, 2024 na hadi jana alikuwa hajulikani alipo wala kufahamu kilichokuwa kimempata. Akizungumza na Mwananchi Digital siku ya Jumapili Julai 7, 2024, ofisa uhusiano wa hospitali hiyo Gabriel Chiseo amesema muuguzi huyo alipokwenda kupumzika usiku Julai 2 na 3 kurejea kazini. Amesema Julai 4 siku hiyo aliyopaswa kurejea kazini hakuripoti na simu zake zilizopigwa zilikuwa hazipatikani. Alikuwa na mapumziko ya siku 2 na Julai 4 ilitakiwa aripoti kazini. Hakutokea hata Julai 5 pia hakuonekana. Tukaona hii si kawaida, kinachotushtua zaidi simu zake kila tukipiga hazipatikani. Hata hivyo, amesema walichukua hatua ya kutafuta eneo alikokuwa anaishi na walipofika walimuona kwenye nyumba na walimuomba mwenye nyumba wake aruhusu kuingia ndani. Hawakumkuta japo mlango ulikuwa haujafungwa na funguo. Tulikuta vitu vyake vyote vipo, ila wote wanaomzunguka wakiwemo majirani walisema hawajui alipo. Amesema walitoa taarifa kituo cha polisi Longobi wakapatiwa RB namba waendelee kumtafuta. Tunamtafuta kwa nia njema kwa sababu anakoishi hayupo, hivyo tunaona tutoe tangazo kwa sababu hata namba ambazo anazotumia kwenye faili lake la ajira hazipatikani. Mmoja ya wa majirani zake Robert Mwakalinga amesema muuguzi huyo aliondoka usiku wa Julai 2, 2024 na hakuaga anakokwenda na mpaka leo hajarejea. Hatujui nini kimemtokea kwa sababu si jambo la kawaida yeye kuweza kuondoka nyakati za usiku. Kwa hiyo hayo ndiyo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuitesa kwenye upande wa sekta ya afya. Baadhi ya wauguzi wamekuwa wakitekwa, wengine wamekuwa wakiuawa na chanzo kikionekana hakifahamiki ni kitu gani. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.